Mwaka 1880 mwanamke mmoja wa Kimarekani na mme wake wameondoka, wameenda kufurahia mandhari ya fuko ya bahari. Walipofika pale, wakaendelea kufurahia upepo mwanana, na wakati muda unazidi kuendelea, wakasikia kuna mvulana analia, anaita kwa ajili ya uokozi. Sasa sijui alikuwa anaogelea au alikuwa anafanyeje. Sasa anataka kuzama. Mme wake na yule mwanamke anaitwa Loisa Stead akamkimbilia yule mvulana. Alipofika pale katika zile harakati za kumuokoa, naye akazama akafa. Mke wake akawa anamwangalia mme wake hivi hivi anapotea kwenye maji, alikufa. Huyu mwanamke alikuwa ameokoka, akaendelea kumtukuza Mungu pamoja na kwamba ameachwa na mume wake, na unaweza ukahisi yale maumivu aliyokuwa ameyapata wakati anashuhudia mume wake waziwazi. Ni maumivu makali sana. Sasa akaendelea, lakini akaendelea kumtumaini Mungu, akaendelea kumtumaini Mungu. Mwaka 1882 akatunga wimbo, "Ni kutamu sana kumtegemea Mungu." Waliandika "'Tis so sweet", ni tamu sana kumtegemea Mungu. Kipindi cha hiyo miaka baada ya kuacha na mume wake, basi akawa anamtumaini Mungu na Mungu akawa anampigania sana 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 sana. Mfumo wa maisha ukabadilika, pengine mahitaji aliyokuwa anayapata kutoka kwa mume wake hayapati tena, ule usaidizi, pengine mume wake alikuwa na kazi ya kumsapoti, kila kitu kikapotea, msaada ukaisha, hakuna msaada tena wa mume wake. Akatunga wimbo, "Kumtegemea Mwokozi". Nimekuja na nimesimama hapa mbele yako kuja kukutangazia kwamba hautaaibika milele, hautaaibika milele. Kwa nini hautaaibika milele? Ukimtumaini Bwana, ukimtegemea Bwana, ukimkimbilia Bwana kwa imani, hautaaibika milele. Katika lugha za asili kama Kiebrania, milele ni wakati usiokuwa na kikomo, lakini pia inaweza ikatafsirika ni wakati wa maisha yote ya mtu hapa duniani. Kwa hiyo ukimtumaini Bwana, wewe hautaaibika milele.